Morning glory. Listen, it's 7 o'clock right now. Headed to the gym. That tells me life is about your decision, right? And today, I just want to wish you have a good, good, good day. And I also am about to tell you this. Listen, listen very careful, right? You're right for yourself. Whatever you do, just know that you're right for yourself. Don't let them make you feel like you're not right just because of their opinions. You understand? What you do, what happens to you, that's how it's supposed to happen. That's how it's supposed to be. So you're right for yourself. Keep going. Understand? Focus. Where's your ambitions? Where's your dream? Wake up and go for it. Whatever you do, whatever happens to your life, it's supposed to happen. You're right for yourself.
Bana, ni maneno ya hekima na ni maneno ya busara kutoka kwake Harmonize. Kama ulikuwa unajaribu kuwaza kwamba Harmonize ni moja kati ya star ambaye kichwa chake huwezi kukiamini, basi kwa hivi sasa unaweza ukamwamini, sababu huwa kila anavyoamka basi anajaribu kuwapa watu motivation speech, yani anajaribu kuwapa watu grow, yani kuwapa watu mwamko, jamani amkeni, kuna jambo fulani. Kama sasa hivi hapo ukijaribu kufuatilia, anajaribu kuongelea kuhusiana na maisha ya mtu binafsi, yani maisha yako wewe, amka, nenda kaipiganie ndoto yako. Maisha yako ni kwa ajili ya wewe hapo peke yako. Yote yaliyotokea katika maisha yako ilipangwa iweze kutokea. Kwa hiyo unapaswa uendelee kupigania ndoto zako. Hayo ni maneno ya kwake Harmonize. Kama ulikuwa unamchukulia poa katika swala zima la Kiingereza, basi yuko poa in very international way, yani yupo katika njia ambayo ni straight na anajaribu kila siku iitwayo leo basi ajipe ile motivation speech kwa ajili ya maisha yake, lakini pia kwa mashabiki zake binafsi ambao wanamfuatilia. Mimi tu naweza nikasema kwamba ni mmoja kati ya mtu ambaye namfuatilia kwa nafasi kubwa sana, na hata kile anachokiongea pia huwa nakizingatia sana, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye ninamheshimu na ni moja kati ya mtu ambaye ninaiona kabisa mapambano yake na future yake na kujitengeneza kupitia strong na hustling anazozifanya. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.